What's up bana, mambo vipi? Mimi naitwa Easy Mnyama au bana, ndani ya Teembo TV, na leo tena ni siku ya Sports Campus. Nipo na mwanangu hapa Oxrize, au sio, ambayo ndio host wa kipindi cha Sports Campus katika chuo kikuu cha Dodoma, au sio bana? Bana, leo tupo kupita kupata maoni. Unajua kuna issue kubwa ambayo imejitokeza ya kuhusu kocha wa Young Africans Sports Club Miguel Gamondi. Kama unavyojua, nataka tupite leo tu tuchukue tuone mashabiki wa Simba wa Yanga wamelichukuaje hili swala, wanazungumziaje kiundani zaidi, au sio bwana? Bwana Oxrizer, jitambulishe kwanza wana Teembo TV wakujue.
Alright, it's me Oxfrizer again, the host of Sports Campus ya UDOMS. Ndani ya Teembo TV. Umeona eh? Mwanangu we, leo tutakuwa na kipindi kikali kabisa cha Sport Campus ambacho leo ndo kinaanzishwa rasmi kutoka Teembo TV. Kuondoka kocha Yanga.
Yeah.
Kuondoka kocha Yanga katika klabu ya Yanga kipindi kama hiki, kipindi kigumu katikati ya msimu. Ni vyema au sio vyema?
Bila kupoteza muda, labda tuanze na washikaji ambao wamepoa hapa hivi wanangu. Unaitwa nani mwanangu?
Anaitwa Evans.
Evans, au sio bwana? Bwana Evans, wewe bila shaka wewe ni mshabiki wa mpira au sio?
Ndio.
Ni timu gani unashabikia hapa Tanzania?
Kwa wapi? Tanzania ni shabiki wa Simba.
Simba, au sio bana? Bana, nadhani kuna taarifa umepokea mchana wa leo kuhusu Young Africans Sports Club.
Ndio.
Unajua kuhusiana
Nahisi ni kocha Gamondi amevunja mkataba nao.
au sio bana? Bana, ili tukio umelipokeaje kwanza wewe kama mshabiki wa Simba Sports Club?
Ili tukio kwanza, kuachana kama kuwa mshabiki wa Simba.
Kuachana na ushabiki, yani technical.
Kiachana na mashabiki. Kirudi kwenye mambo ya soka. Ili swala kidogo sijajua limekuwaje, lakini sio zuri.
Ya kivipi?
Sababu kwa ajili ukiangalia kocha kama Gamondi ni kocha mwenye skills kubwa sana. Management yake ya timu ni ya hali ya juu. Kwa hiyo Yanga inatakiwa sasa hapo ilipofikia itafute kocha ambaye ana quality zaidi ya Gamondi na kuenda kuichukua timu kuimanage afu ije irudi kwenye form inahitaji nusu ya msimu mzima au msimu kabisa. Mara nyingi timu ambapo inabadilisha makocha katikati ya msimu, kuna zingine zina perform hapo hapo, lakini kuna zingine inachukua muda. Sasa hiyo ni kutokana na wachezaji wenyewe na kocha. Kukopi mazingira haraka haraka mara nyingi ni ngumu, sasa na qualities za wachezaji wetu, labda ligi. Lakini tukirudi kama upande wa ushabiki wangu mimi, upande wa Simba, mimi nachukulia sawa, kwa sababu mimi kocha yule sio wa kwangu, haina shida. Huenda itatupa faida kwa sababu Yanga sasa hivi tunakimbizana nao, ni mpinzani wetu mkubwa, umeona. Kwa hiyo kuna zile advantage ambazo sisi tutapata wao kufukuza kocha, lakini kuna disadvantage ambazo Yanga kama Yanga watazipata kuchukua kocha mpya na kumuingiza kwenye mfumo moja kwa moja timu iperform afu iendelee kutoa upinzani ule ule ni ngumu. Umeona?
Ya.
Kwa hiyo hapo it's alright kwa upande wangu wa Simba, lakini kwenye swala la soka kwa ujumla I think sio haiko nzuri sana. Ni maamuzi kidogo alitakiwa afikirie kwa ukubwa zaidi.
Ya, bwana mtazamaji wa Teembo TV, wewe tulikuwa tunachukua maoni tu kwa brother hapa hivi. Bwana brother ametoa maoni yake. Labda tupite kwa brother wengine hapa hivi, bila shaka wana washabiki wa soka au sio bana? Bwana, mambo zenu wanangu.
Uji uhakika.
Kama kawa, au sio bana? Bana, hii ni Teembo TV, bila shaka unatazama, hii ni Sports Campus ya Teembo TV, au sio bana? Na leo tupo hapa katika chuo kikuu cha Dodoma kwa ajili ya kuchukua maoni yenu kutokana na swala ambalo limejitokeza mchana wa leo, bila shaka walipata siri ya kuhusiana na Miguel Gamondi, kocha wa Young Sports Club.
Mimi ni kwamba kweli kweli
Kwa kweli umepokeaje? Kwanza wewe mshabiki wa timu gani?
mshabiki wa Simba.
Wa Simba. Kwa kweli umepokeaje mwanangu?
Kwangu mimi hapa kama mpinzani bana, mimi naona au wapinzani wetu ikiwa wapitia swala kama hilo hapo ni uhakika kwa wao wenyewe wapambane na hali yao, yani wao kama wao, unaona yani wenyewe wao kama wao, mimi sina la kusema, wao wenyewe na wenyewe wapambane na hali yao, mimi napambana na upande wangu kama chama la brother hapo hivi alilovaa, ila nyie mteseke kivyenu.
Yeah. Wewe umeenjoy au sio?
Amini kwamba mimi nimeenjoy kiufupi.
Mwanangu, kwa kweli unasemaje mwanangu sana ile swala ambalo limejitokeza mchana leo, watu wamelipokea kwa ukubwa sana, hususan na mashabiki wa Simba Sports Club wameenjoy au sio bana? Kwa kweli unasemaje?
Aisee, kwa kweli. Kwanza kabisa mimi mshabiki wa Yanga.
Yeah.
Yani kwa hilo kwa kweli kama nakosa la kuongea kwa sababu ni maumivu matupu. Yani hivyo tu.
Kwa nini unasema maumivu matupu?
Kwa sababu unaona hicho ni kikwazo kwanza kwenye maendeleo ya timu kwanza kabisa. Alafu kingine pia Kama sisi yani hapa hatuelewi, ni kama yani timu imerudishwa nyuma kiujumla. Kwa hiyo hivyo.
Ukisikia maneno ya chini chini kutoka kwenye uongozi wa Yanga wanasema hivi kwamba kocha Gamondi alikuwa haendani na viongozi, anachukua maamuzi yake mwenyewe, alikuwa amekosa ushawishi kwa wachezaji, ndio maana wachezaji walikuwa perform vizuri. Kwa mfano tukiongelea kwa labda impact, positive impact, uweze kwamba labda Yanga wakaanza kupata faida kutokana na kusema labda Gamondi kwa sababu aliacha kuelewana na wachezaji, wachezaji wakawa wana perform vibaya kutokana na hizo mechi mbili tatu hizi walicheza mfululizo wakaipoteza mechi.
Kwa kweli kwa upande wangu yani sijui kama hilo ni jambo la kweli. Yani mimi naona kama vile ni hakuna positive impact hapo. Ni kama yani zote ni hasara zinazokuja hapo mbeleni. Kwa upande wangu lakini.
Nashukuru sana. Alright, tunaendelea kuwafuata wajuba wana michezo.
Let's go, let's go, let's go.
Let's go.
Njoo. Mashabiki wa soka ni wapo wengi sana. Bado tunaendelea au sio bana? Tumeanzia hapo kwa mabraza hapa hivi, sasa hivi tunaingia hapo. Kwa bila shaka wanangu hapa wanangu wa Young Africans Sports Club au sio bana? Eh bana, mambo vipi mwanangu? Samahani mwanangu, mambo vipi?
Safi safi.
Kwa mwanangu mwananchi usiondoke mwanangu. Wewe bila shaka ni mshabiki wa soka au sio bana?
Ndio, mimi namshabikia Yanga.
Timu gani unashabikia? Yanga au sio bana? Kwa haraka haraka kuna taarifa ambazo zimekupata leo mchana leo, umezipokeaje kwanza? Umezipata kwanza au bado hujazipata?
Taarifa nimeshazipata.
Ya, umezipokeaje wewe kama mshabiki wa wananchi?
Kwa mimi naona kwa upande mwingine zipo sahihi.
Ya, vipi, hebu tuelezee kidogo ili mashabiki wa Young Sports Club waelewe.
Kwa sababu kulingana na kocha kwa hizi mechi mbili zilizopita alichokifanya kidogo hakijawafurahisha sisi mashabiki ya Yanga, kwa ndio maana imetia utata mpaka kufikia kuchukua hayo maamuzi.
Ya,
We kama shabiki technically unajua ni sahihi kuondosha kocha katikati ya msimu?
Pale mimi sioni kama ni sahihi sana, lakini kwa kuwa wakubwa wa timu wameona inapendeza na sisi mashabiki tunasikiliza, labda kuna kocha amemwona ni mzuri zaidi kuliko huyu.
Unafikiri ni rahisi kocha mwingine mpya akitoka labda ametoka timu nyingine tofauti, hapa amefika hapa amekuta wachezaji ambao yeye hajawasajili na hawajui, amefika katikati ya msimu na timu ipo kwenye mashindano, na kama unavyoona mashindano ni magumu sasa hizi, kila timu ile ligi ya Tanzania ni ina competition kubwa. Wewe unahisi kunakuwa na uwezekano wa Yanga kuendelea kufanya mwendelezo kuendelea kufanya vizuri au kubeba ubingwa?
Pale kocha mpya itamchukua wakati mgumu sana mpaka kuja kukimanage kile kikosi, kwa sababu wachezaji wale wote wachezaji hawafahamu na yeye wachezaji wale ni wapya. Kwa hiyo nadhani kwa Yanga kidogo itakuwa na ugumu kwa hizi mechi mbili tatu ambazo huyo kocha atakaye kuja akikabidhiwa, kwa hiyo itamnuia ugumu sana kushinda hizo mechi.
Hapo yani wewe general kwako, yani wewe kama shabiki wa Yanga, kwa unaona kama ni alichokifanya Yanga ni vizuri au amefanya makosa kumtoa kocha katikati ya msimu? Hata kama alikuwa amepoteza mechi mbili, unaona hata Barcelona, Madrid wanapoteza, wanapiga goli 4, lakini bado hawafukuzi kocha.
Ni kweli, yani yenyewe jambo lenyewe linaleta ugumu kwa sisi mashabiki kidogo, hatujalielewa vizuri na hatujui itakuwaje, lakini tunawasikiliza tuone, labda inawezekana wakatufanyia kitu kizuri zaidi, au akaja kocha ambaye yupo bora zaidi na akaonyesha kitu sahihi zaidi.
Asante sana. Tunaendelea na jamaa mwingine hapa, shabiki wa Yanga, tumeona amevaa jezi yenyewe.
come on, come on. Kwa bila shaka mwanangu ni mwananchi mwenzangu au sio bana? Bana mambo vipi?
Fresh kabisa.
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Joseph Kanozi.
Bila shaka hii ni Sports Campus ya Teembo TV au sio bana? Na leo tupo hapa, kuna taarifa ambayo imetokeza mchana wa leo, bila shaka imekupata, imekufikia kabisa kuhusiana na Miguel Gamondi, kocha wa Young Sports Club, au sio bana? Kwa kweli umepokeaje kuhusiana mkataba wake kuvunjwa?
Mimi nimepokea kwa mashtuko makubwa sana. Sikutarajia kama Yanga, uongozi wa Yanga ungefanya maamuzi magumu kiasi hiki, lakini yote kwa yote tunaachia uongozi wa Yanga ni kwa ajili ya kuboresha kikosi chetu ili tuweze kubeba ubingwa na mashindano mengine kama klabu bingwa na mengine.
Kwa hiyo huoni kwamba kutakuwa na ugumu pale kwa kocha afu na kwa wachezaji kuingia kwenye mfumo wa huyo kocha? Kocha anayekuja ni kocha mpya ambaye labda hata wenyewe hawajawahi mjua, hawajawahi kujuana. So huoni kama kunakuwa na kaugumu fulani, mnaenda kwenye mashindano ya CAF. Hilo nalijua ni tarehe 20 ngapi tu hapo. Alafu mnaendelea na ligi. Huoni kama kuna kaugumu fulani hivi kwa Yanga kuendelea kuperform kwenye ile performance yake ambayo tumeizoea?
Ugumu utakuwepo na tutauona, lakini kadri siku zinavyokwenda ugumu utapotea.